Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, baada ya kukamilisha kwa zaidi ya asilimia 75 kipande cha mradi cha kwanza reli ya kisasa ya umeme SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, kilomita zaidi ya 205. Hiki sasa unaambiwa ni kipande cha pili cha kutoka Morogoro manispaa mpaka Makutupora ya mkoani Singida. Unaambiwa kipande kueleza mambo mbalimbali, utakuwa ukiendelea kuangalia ujenzi umefika wapi. Tangu tulikotoka Morogoro mpaka hapa unaweza kuona Kilosa reli kote imeshatandikwa, kunasubiriwa kuwekwa nguzo za umeme na mambo ni matamu kabisa kabisa. Hapo tunatoka Kilosa tunaitafuta Kidete, na hapo ndiko tunakokutana na mahandaki, na hili ni handaki namba 1. Morogoro mpaka Mkata. Angalia mkono wako wa kulia utaona alama ya ramani na weusi ukizidi kusonga mbele kumaanisha tunasonga mbele, na hapa ni Mkata Station. Kipande cha pili ni kutoka Mkata mpaka Kilosa. Tutakapofika Kilosa ndiko tutakutana mahandaki, huko nako tutakuta mambo ni moto sana. Kipande cha kutoka Mkata mpaka Kilosa hicho hapo, na chenyewe unaweza kuona reli ya SGR iko hapo pembeni. Kuna reli ya zamani ya MGR, yani Meter Gauge Railway au Metric Gauge Railway, wakati hii hapa ni SGR Standard Gauge Railway ambayo ina upana ambao ni standard. Reli ya MGR ina upana wa mita 1, ndio maana inaitwa MGR, yani Meter Gauge Railway au Metric Gauge Railway. Lakini hii hapa ya SGR ina upana zaidi ya mita 1. Kwa mfano, SGR ya kwetu upande wa Tanzania ina upana wa sentimita 120, mita 1 nukta upana. Handaki namba 2. Handaki namba 2 hilo hapo liko kunako mto Mkondoa. Ni baada tu ya mto Mkondoa unakutana handaki namba 2, na handaki hili ni refu zaidi kuliko yote katika mradi huu likiwa na zaidi ya kilomita 1. Unatembea chini ya mlima ndani kwa ndani umbali wa zaidi ya kilomita 1. Tunaendelea kusonga mbele katika eneo ambalo ni tata katika mradi huu. Eneo hili tunakutana na handaki namba 3. Huko ndani kunako mahandaki tayari yamechimbwa, yamechongwa, yametengenezwa, yanaendelea kusukwa vizuri kabisa. Endelea kutizama kwa macho yako mahandaki yalivyo na mivuto, lakini pia mahandaki yalivyo na ubora. Wakati huo, sehemu chache ambazo hazijatandikwa reli basi ni sehemu ambazo zilikuwa na shida kidogo, lakini hata hivyo utakuta tuta la reli limeshawekwa, madaraja na makaravati tayari yameshawekwa. Ikumbukwe kuna zaidi ya madaraja na makaravati 2431 kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora ya mkoani Singida. Wakati huo huo kuna vituo vya abiria zaidi ya 31 kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora ya mkoani Singida, si zaidi, exactly 31 vituo. Hapo tunakutana na underpass, sehemu ambayo reli inapita juu, magari yanapita chini, watu chini, mifugo chini. Wenyewe wataalamu wanaitaga underpass. Ni eneo kati ya Kidete na Gulwe. Tunaendelea kusonga mbele na mradi wa SGR Tanzania. Hii ni SGR ya umeme. Kuwa SGR, ndugu mtazamaji, hakumaanishi kuwa reli ya umeme, bali kuwa SGR ni kama nilivyokueleza mwanzo, ni kuwa na upana standard, yani gauge ambayo ni standard, yani ndio maana inaitwa standard gauge railway, yani SGR. Ukiweka umeme basi ni kitu kingine tena Ambapo inakuwa electrified. Kwa mfano, inaweza kuwa SGR lakini isiwe ya umeme. Kwa mfano, reli ya ndugu zetu au jirani zetu Kenya ni SGR pia, na wanatumia treni kwenye reli ya SGR, lakini treni hizo ni za diesel. Kwa maana ya kwamba ni SGR lakini ya kwao haina umeme, haijaungwa mfumo wa umeme. Utashuhudia reli yao ikiwa haina nguzo za umeme pembeni, lakini hii hapa ya Tanzania utashuhudia ikiwa na nguzo za umeme pembeni, ikiwa ni SGR lakini ni electrified. Lakini kitu kingine nikwambie kwamba ikiwa electrified ya kwetu haimaanishi kwamba treni zisizokuwa za umeme hazitaweza kupita, bali treni zote za umeme na zisizokuwa za umeme zinaweza kupita maadamu zina upana ule unaoweza kufiti kwenye SGR, yani upana ambao ni standard. Hapa tumefika Gulwe Passenger Station na tutatoka Gulwe kuanza kuitafuta Igandu. Mtazamaji, kazi ngumu zote katika mradi huu zinaelekea kukamilika kabisa, yani kazi za earthworks pamoja na kazi za kutengeneza tuta la reli, lakini pia kazi za makaravati na madaraja, bridge and culvert works. Na wakati huo hapa pembeni unaona kituo cha 8S Works, yani kituo cha urudufishaji wa umeme kwa ajili ya mradi wa SGR. Hapo unakutana na madaraja. Unaweza kujiuliza kwa nini reli ya zamani ya MGR pembeni haina daraja kubwa au sehemu nyingine haina daraja, haina culvert, lakini hii imewekwa. Ni kwamba hii itakuwa na kasi kubwa zaidi, inahitaji uimara zaidi, inahitaji kudumu zaidi. Tunahitaji angalau tuchukue muda mrefu kabla ya kuanza kufanya marekebisho ya kubadilisha mataaluma na vyuma na kila kitu. Hiki pia ni kituo cha urudufishaji nguvu ya umeme 8S Works. Tunaendelea kusonga mbele kuitafuta Igandu. Na hapa tumefika Igandu Passenger Station, eneo litakalojengwa kituo cha abiria cha Igandu, na hiki ni kituo kimoja tu kabla ya kufika kituo cha Dodoma City Passenger Station. Kwa hivyo sasa, mtazamaji, tunaondoka Igandu na tunaitafuta Dodoma City. Unaweza kuona kazi kubwa ya tuta la reli imeshafanyika, na hapo kilichobaki ni kuja kutandika kutandika mataaluma, yani sleepers, lakini sehemu zingine hata sleepers tayari zimeshawekwa. Na hiki ni kituo au kiwanda kinachotengeneza mataaluma, yani sleepers, mataaluma ya reli. Mataaluma ya reli ya SGR yamekuwa tofauti na ile ya zamani. Reli ya SGR imetumia mataaluma ambayo ni block. Hii ni ATS, kituo cha urudufishaji nguvu ya umeme. Hapo nyuma nilikuwa nakwambia kuhusu mataaluma ya SGR yametumika ya block, ambapo reli ya zamani ya MGR ilitumia mataaluma ya chuma. Nafikiri sehemu nyingi katika nchi hii ukikutana na reli basi utakuta mataaluma au sleepers ni ya chuma, lakini hapo kwenye SGR kwa mara ya kwanza Tanzania tunakutana na mataaluma ambayo si ya chuma bali ni ya blocks, yani yameundwa kwa udongo, yametengenezwa kwa mchanga, zege limeminwa, limetengeneza mataaluma. Hiki ni kitu cha kipekee. Nini faida yake? Hatutawaza kitu kinachoitwa kutu. Nini faida nyingine? Hatutawaza kitu kinachoitwa mabadiliko ya hali ya hewa, kipindi cha joto na baridi, ambapo mataaluma ya chuma huwa yanatanuka kidogo na kupungua kidogo, yani kucontract na kuexpand. Kama umeelewaga sayansi hata ya mpaka form 4 basi utanielewa vizuri zaidi kwamba maada inapopata joto hasa ya chuma basi inarespondi sana kwenye masuala ya kucontract na kuexpand, lakini yale ya udongo mablock yanakuwa raha zaidi kwa sababu contraction na expansion inakuwa ni limited sana ukilinganisha na chuma, ambapo kinapo contract na kuexpand muda mwingine kinaweza kupinda, muda mwingine kinaweza kisirudi kwenye form kiliyokuwa kisahihi, lakini huwezi kuona kwa macho Ila pale treni inapopita ndipo inapokutana na shida sehemu fulani fulani. Na hapo sasa tunaingia sehemu ambayo station ya Dodoma City itajengwa, ni eneo la Iringa Road kule Dodoma, kwenye barabara inayoelekea Iringa ndiko ambapo kituo cha Dodoma City S Station kitakuwa pale. Na tunaachana na Dodoma, tunaendelea kusonga mbele, tunaitafuta Bahi. Hapa sasa ni kati ya Dodoma na Bahi. Endelea kucheki, utakuta kazi kubwa za makaravati na madaraja zimeshakamilika na utakuta tuta tayari limeshawekwa, na kazi kubwa iliyobaki ni kuja kusawazisha, kufanya leveling na kuja kuweka zake the so called nini, mataaluma au sleepers. Madaraja na makaravati asilimia zote yamekamilika kama unaweza kuona. Kwa hivyo kazi ndogo zaidi imebaki. Na baada ya kufikia hapa, ndugu mtazamaji, wakati tunaendelea kumalizia, nikukumbushe tu usiache kutuambia katika maoni, ugonge like na usubscribe Jenafa TV, na utuambie katika sehemu ya maoni unasemaje kuhusu mradi wa SGR Tanzania ambao ni